Changweka, na nipo na ndugu zangu ambao wanajishughulisha na mziki wa gospel hapa katikati. Anaitwa SARAH
Dominiki.
Dominic, au sio?
Yes.
Jina halibadiliki wala halibadilishwi, ndo lile lile, mapigano ni yale yale, maisha ya mziki, pesa ya mziki, pesa ya gospel, pesa ya kwa Mungu, naona si mbaya, ni kwamba mwili unatanuka wenyewe, au sio?
Ndo lile lile. Yes. Ndo yale yale. Ni kweli kabisa. Eh,
Yote hayo ni nini? Nini ambacho kinasababisha unakuwa hivyo ambapo upo unaona unanenepa?
Huu ni upako tu. Ni upako nahisi.
Upako. Kwa upako Mwenyezi Mungu amefanya jambo lake.
Yes.
Mwaka 2023 Sarah Dominic ulikuwa
Nilikuwa mtu yani nilikuwa wa kawaida kawaida sana. Nilikuwa japokuwa nilikuwa namtumikia Mungu lakini sio kinguvu kama sasa. Yes, sasa hivi namtumikia Mungu kwa ukaribu sana.
nini ambacho kilikuwa kinakwamisha wewe kumtumikia Mungu kwa ile kuingia miguu yote mpaka sasa hivi unasema unakiri kwamba sasa hivi wewe piga ua upo ndani ya?
Yaani upako unaongezeka na uwepo wa Mungu unaongezeka na msukumo ule kutoka moyoni.
Okay. Kumbe ni jambo la kiroho, umeona.
Yes. Ya kiroho kabisa.
Ulikuwa unaenda kusali lakini mwisho siku kuna baadhi ya vitu vilikuwa yani kawaida.
Ehe, vilikuwa kawaida.
Sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo vya kiroho ambavyo mtu mwingine hawezi kuviona, sasa hizi kwako vimeongezeka.
Ehe, mimi ndo naviona sasa.
Unafikiri labda vimeongezwa kutokana na nyimbo ambazo unaimba mwenyewe ama ni nini hasa?
Yaani kuongezeka kiimani. Mimi nahisi sijui nahisi nini. Yaani ni msukumo kutoka ndani kabisa.
Yeah.
Ni msukumo tu kutoka ndani kabisa ambaye yani naona kabisa Bwana hapa mimi nimeitwa kuhubiri Injili.
Yes, unafanya mziki wa gospel kila siku na kuona una mabadiliko. Yes, unavaa kinyamwezi, unapendeza. Raba chini kali. Ni hatari. Tazama na kuona pia nywele zako umezichangamsha, tattoo kwa mbali. Ni watu wengine wanahisi kama ukiwa unafanya mziki wa gospel ama unamtumikia Mungu, kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya kama hivi. Inawezekanaje kwako na nini kinachosababisha wewe unafanya haya?
Kama ulisema kama nini?
Kwenda na wakati.
Kwenda na wakati. Unajua hata kwa Mungu huwaga anajivunia sana kumuona mtu anamtumikia Mungu alafu ni msafi. Umeona msafi anaenda na wakati. Umeona eh? Kwa hiyo huwezi kwenda kwa Mungu ukiwa mchafu mchafu hovyo. Unamdhalilisha Mungu. Ndio. Kwa hiyo Mungu anapenda sana watu wanaomtumikia, wanaojielewa.
Yeah.
Yes.
Okay. Kwa hiyo usiwe mnyonge, yani usiende kutiatia huruma.
Usiwe mnyonge. Usiende kutiatia huruma watu wanasema huyu tumchangie nini?
Yeah.
Nenda useme kwani huyu ni mtumishi.
Yeah, yani mtu akikuona hivi naye pia avutiwe kwamba kumbe naweza nikaa nang'aa, napendeza, alafu pia naingia kanisani na sali, namtumikia Mungu, natoa sadaka, natoa, anafanya pia na misaada tofauti tofauti.
Ndio. Huku Ndio.
Kwa Mungu hakuhitaji unyonge.
Mungu hataki unyonge, ukatietie huruma pale madhabahuni.
Yeah. Bwana, umesikia? Kwa hiyo mkimuona siku nyingine kaongeza tattoo, it's okay. Inawezekana zisiwe original ama pia nywele kaziweka hivi, msihisi labda kakengeuka. No man, hajakengeuka, yuko strong, yuko fit, lakini kwa sababu hataki kukuonyesha wewe kwamba bana ukiwa unamwabudu Mungu, yani kwamba kuna namna fulani inabidi ujiweke katika mazingira kwamba umepoa. Jichangamshe wewe wa kisasa, si ndio maana yake?
Yes.
Na kujichangamsha kwako kwa wa kisasa na nyimbo zako pia unafanya katika njia za kisasa, yani unatoa miziki ambayo inafanana labda na muziki wa Bongo Flava.
Hapana, sitoki nje sana, lakini yani kama yani gospel iliyochangamka ya kisasa. Ehe, lakini sitoki niende kwenye moja kwa moja kwenye kama Bongo Flava.
Yani pilau ni lile lile ila tumepikia mchele wa biriani.
Ehe.
Basi hapo nimekuelewa kwamba jamani msosi ni ule ule, sema mpishi tu kajiongeza kama mjanja hapa na pale.
Ni kweli kabisa.
Nakuelewa vyema kabisa.
Ndio.
Ai, kwa hiyo tusishangae vitu ambavyo unavifanya. Mwaka 2023 ulifanikiwa kufanya collab na baadhi ya watu na watumishi tofauti tofauti.
Ndio.
Mwaka 2024 umepanga uwe mwaka wako wa namna gani?
Huu ndo mwaka wangu sasa, nakuja mwenyewe kama mwenyewe. Kuna nyimbo baadhi ambazo nimeimba mwenyewe.
Ambazo zitakuwa kwenye album. Hivi mwaka jana ulitoa album?
Mwaka jana sijatoa.
Ila ni kwamba unataka kutoa mwaka gani?
Nahisi Mungu akinipa kibali kile kile nilichokuwa nimekiomba mwaka jana, nahisi sijakitimiza mimi, lakini kilikuwa nimeshapewa. Kwa hiyo katika mimi katika nini mipangilio yangu sikuiweka sawa. Kwa hiyo nilishindwa. Hapa nazidi kuomba Mungu anipe kibali nitimize kutoa albamu. Yes.
Sisi pia tunakuombea, au sio?
Amina, amina.
Sala zetu na dua zetu zipo kwako kuhakikisha ni kwamba unatimiza hicho ambacho unakihitaji ama pia hicho ambacho unakitaka kwa asilimia kubwa sana.
Amina. Amina.
Mziki ambao unatupatia mwaka huu utalenga katika upande gani? Kwa zile plani ambazo umejiwekea mpaka sasa hivi kwamba utakufanya 1 2 3.
Mimi nahisi kwanza hizi ambazo ninazo ambazo nilizinanilia mwaka jana bado yani hii ndo nimeleta ya kwanza, zingine zinakuja nyuma yake. Kwa hiyo nahitaji kwanza nizipush, nizipe nguvu kwanza ili ziende, ili hata kama nitakapokuwa nimeanza tena kuimba zingine
Hiyo itakuwa ni mipango ambayo wewe unaiwaza. Hebu mpatie meneja hapo tujue naye.
mipango
Meneja, kwenye management mipango ikoje ya kuhakikisha ni kwamba kipaji hiki kinakuwa katika mwaka huu wa 2024?
sawa.
Mipango kama alivyotangulia kusema Sara, tunafanya kazi ya Mungu kwenye misingi ya imani, alafu Mungu hukupa utembee kwa wakati fulani ufanye hichi. Ukitumia akili zako Mungu anakuacha. Kwa hiyo kwa mipango ambayo tuko nayo sisi na Mungu ametupa nafasi hii kwenye huu mwaka, tayari tumefanya kazi na Simoni ambaye aliimba nyimbo ya Mnyamaliechu, mpaga jina hilo kwamba alimbaga nyimbo Dunia Simama, akaimba nyimbo Mmenyamazia Nini. Sara alishaimba na Wakongo pia, akawa ameshaimba na Petro kwenye mwaka uliopita. Lakini leo tumekuja na kazi mpya na video mpya ambayo ndio tunaanza nayo kuzindua mwaka huu. Tunaiachia leo kwenye media hizi kubwa kabisa za hapa Dodoma. Video imeshafanyika na tumefanya na madansa wa kundi la Mchoya Nyati, ndio tumefanya nao hii video. Kwa hiyo mipango tulionao kwenye huu mwaka kuhakikisha sasa injili ambayo Sara anaitumikia kwa njia ya uimbaji iwafikie watu wengi zaidi na pia ifikie media nyingi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo zingine tayari zimeshafika media za Dar es Salaam na nyimbo zake huko zinachezwa. Kwa moja kati ya mipango niliyokuwa nayo kwa sehemu nimeifikisha kwa sehemu.
Mbona sioni ile kwamba mipango yetu pia mwaka huu hapa turudishe ile fedha ambayo tunawekeza? Naona tu hapo kuna mipango ya kutumia tu fedha. Mipango ya kurudisha au ya kupata kile ambacho nyie mmekiwekeza ikoje?
Kuna huo mpango huo upo tayari, maana hata nilikuwa naongea na Sara kwamba kwa sasa hivi hatutatoa tena fedha zetu mfukoni, maana yake kile tulichokiwekeza Mungu atupe maarifa sasa tuanze kupata. Kwa hiyo nguvu iko kwenye maeneo hayo na tayari tunaona mwitikio na mwamko huo tayari unakuja, tunaanza kupewa support. Wale ambao walikuwa hawatuelewi tayari wameshaanza kutuelewa. Tumewalazimisha mpaka wametuelewa na wameanza kutusupport.
Yeah. Mlipata show zozote kwa mwaka 2023 kuja 2024 ambazo labda mlilipwa kabisa au mlifanya kama huduma tu?
Unajua kwenye injili kuko hivi, kuna mwingine anajitengenezea mfumo kwamba anaichukulia kama show, nakuja unanilipa.
Okay.
Alafu mwingine anaichukulia ni kama huduma. Kwa hiyo bahasha, mnajua nini cha kufanya. Kwa hiyo mnajua labda mnaniita na gharama ambazo nazitumia kufika maeneo hayo. Kwa hiyo wewe sasa ndo unatakiwa ukae ufikirie kwamba namrudishaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo injili ambayo sisi tunadili nayo sio show kwamba tunaenda kulipwa, na sio kila sehemu tunaweza tukafika. Kwa hiyo ni Mungu akiruhusu kwamba eneo hili sehemu fulani inatakiwa mfike, basi ni lazima tufike. Na mialiko hiyo ni mingi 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 sana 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 sana.
Yeah.
Hata leo kwenye tulikuwa tuna mialiko sehemu lakini hatukwenda. Kwa hiyo tuna mialiko mingi sana.
Okay. Mialiko inakuja. So nyie mmejiwekea mlipwe ama mnatoa huduma?
Mingi sana. Hatuwezi kujiwekea kwamba sisi tulipwe, kwa sababu hata hizi fedha tunazowekeza kwa ajili ya injili hii, manake ni Mungu ndiye anayetupa.
ametupa kazi, tumepata kipato, kuna fungu la 10, sasa sisi tutumie kwa njia hii. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tumewekeza tulipwe. Ila tunakupa tu ile kwamba tutaendaje kama mtupeleke. Kwa wewe ndo unajua kabisa kwamba kwa hawa na kile walichokifanya wanastahili hivi.
Okay.
Na Mungu anakufungulia ile njia, unashangaa tu labda bahasha inakuja ambapo kwako wewe unaona hivyo yani.
Yeah. Imenona, isiponona it's okay.
Utoshelevu huko kwenye moyo unajua.
Yeah, for real.
Kwa kama ukipewa 10,000 na unahisi ni utoshelevu wa moyoni mwako, maana yake unaondoka yani una furaha na amani.
Uko sawa.
Lakini sio ile kwamba kwenye show yenu ili mimi nije 60,000. Unaimba huduma, unashangaa ukifika pale unaweza ukafanya madudu tu na vitu kama hivyo. Lakini ukiimba katika hali ya unyenyekevu na Mungu hataki ule moyo wa yaani usijipangie, Mungu mwenyewe ndo.
Yeah. Yeah. Yeah, Sarah. Anaitwa Sarah Dominic jamani, ndo tupo naye hapa kwenye Shangweka leo tunazungumza naye. Hivi kwenye upande wa mziki hapa wa kawaida, hii secular music, watu wasanii wa kike wanalalamikia bana, kuna rushwa ya nini, rushwa ya ngono nini nini nini, nini, kwamba kuna raia ili waweze kurekodi wimbo wako, waweze kukupatia show, basi kuna namna fulani inabidi waweze kuingia katika njia hiyo ambayo ya kishetani waweze kufanikisha jambo lako. Vipi katika mipango, yani katika mziki wako huu hapa wa gospel, kuna raia ambao wamepinda kiasi hicho na wenyewe pia wanataka hizo mambo asali kidogo ili waweze kufanikisha jambo lako?
Mimi ninachomshukuru Mungu, hajawahi kunipitisha kwenye hiyo mitihani. Namshukuru sana Mungu. Nahisi waga wanaangalia pia, wanaangalia na mtu. Umeona eh? Mtu tu kama yani sijui waga sijui nisemeje, lakini waga wanaangalia, mimi nahisi. Na pia ukinyenyekeza mbele za Mungu, yote hayo hawezi kukupitisha.
Anakuepusha.
Anakuepusha na hiyo
Kwa unakuwa unashuka kwenye daraja tu mseleleko, yani uko vizuri
vizuri. Sijawahi kukutana navyo.
hapo nakuelewa.
Yes.
Na katika hayo yote labda ambayo unayafanya hivi, inatoka muda unasikiliza mziki wa Bongo Flava?
Labda zipigwe nikiwepo au nikute zinapigwa kama hapa nimekuja nakuta unapiga, siwezi kusema zima, lakini mimi kama mimi siwezi kuweka.
Okay. Kuweka kwa unasikiliza. So muda wote unasikiliza mziki wa gospel.
Yes. Ndio.
Msanii gani wa kike wa Bongo Flava ambaye ikitokea kufanya naye kazi unaweza ukafanya naye, japo wimbo utakuwa ni katika maadili mazuri, ila ni msanii wa kike ambao unatamani ikitokea chance usimuache na pite naye?
Kwa Bongo Flava
Wa kike
wa kike. Hapana.
hakuna.
Hakuna.
Pote la pote. Yee, wa kiume
Hapana.
hapana, kwa sababu huwa huwasikilizi kama ambavyo umesema.
Yes.
Kwa hujui nani atafiti katika eneo lako.
Ndio.
Kwa wasanii wa Bongo Flava hapo hamna nafasi, au sio? Na
Ila nahisi nimefanya na anafanya nini?
comedy Chadi Talent au umefanya naye yule.
Comedy. Chadi Talent. Yes.
Yeah. Yule sasa hivi tumeweka kama mchekeshaji, lakini pia ni msanii. Mimi si tunaanza kumjua vizuri, ila sasa hivi pia anafanya vizuri sana katika eneo lake ambalo amechagua kuliishi, au sio?
Ni kweli kabisa.
Sio ni noma sana. Kwa hiyo tushukuru kwa yote. Kwa hiyo ngoma hiyo inatoka lini?
Hiyo nahisi siku si nyingi itatoka.
Itatoka
Nitaileta, nitakuja kuizindulia hapa hapa kama kawaida yangu.
kama kawaida, au sio? Noma. Nyumbani hapa tayari pashakuwa na hakuna namna.
Hapa kabisa.
Ai, hii ngoma ambayo mmeileta sasa hivi ina video.
Yes. Tayari tumeiweka leo.
Yaani hamna kazi ndogo.
Tunaga jambo dogo.
Yaani vitu vyenu nyewe ni noma. Yaani vizito, mnaenda rrrr, mnatoa audio, mnashuti, mnafumua hivyo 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 hivyo, na hao mengine yanaenda.
Ni kweli.
Hivi na gospel mnarekodi usiku saa 8 saa
Kurekodi usiku? Hapana. Sijajua kwa wenzangu, kwa mfano mimi sina sababu ya kwenda studio usiku. Maana mchana na kuwepo.
Okay.
Kwa hiyo naenda tu mchana na rekodi narudi.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Ladies and gentlemen, anaitwa Sarah Dominic ambaye ni mwimbaji wa muziki wa gospel. Tupo naye hapa leo katika